It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, feel at home and feel welcome. If you're a new subscriber, welcome, boo boo. And if you've always been here with me, my boo boo, my honey, my darling, thank you for always supporting me. Thank you for always watching my videos and not stop commenting and all that. And as you can see, I'm in the kitchen. So today it's all about kitchen things. So today I'm gonna be making you a pineapple juice. But this pineapple juice is different. We're just not going to blend things. We are going to use, actually, we are going to use the whole pineapple. Now, hizi pineapple za blend, you only use the miti miti things. I mean, hiyo ndani ya pineapple hatutumii maganda ni nani. But leo tunaenda ku make pineapple juice kutumia maganda ya pineapple pia. Yani kila kitu katika pineapple inakuwa used. Unajua, umenielewa? Umenifeel? And this juice is very nice if you are on a diet, if you're looking forward to lose weight. It's not si kali and si nani vile. So if you're on a diet, I'm going to tell you how to make the juice. And if you're not on a diet, let's gain those calories. Tupate fats. It's okay. It is our fat. Does it bother you? Find a place and sit down. It's my fat and isikushtue. Anyway, so you just stay tuned and keep subscribing. If you haven't subscribed, please subscribe. And if you're my subscriber, please share my link so that it can go out there. And thank you so much for staying tuned, and stay tuned to watch me make pineapple juice. You'll need a pan or a sufuria. You'll need pineapple peels, maganda ya nanasi. Nanasi lenyewe, ile nyama ya nanasi ndani, tunda lenyewe ndani lenyewe tunakula normally. Yani the pineapple miti miti, carrots, karoti zako, alafu utahitaji iliki is cardamom, cinnamon, mdalasini, turmeric, manjano, ginger, tangawizi, mint leaves sijui inaitwa aje, sugar, sukari, and honey, asali. I guess we are clear kufikia hapo. So what I'm going to tell you next is if you want to lose weight, what will you do? So for the person who wants to lose weight na anataka hii juice tamu, what you'll need to do, you'll only use this one, this, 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 plus this, and cinnamon peke yake. Do you get me? Yeah, you'll use maganda pineapple, utatumia manjano, turmeric, cinnamon, mdalasini na ile nanasi lenyewe ndani, tangawizi, na tangawizi ni ginger, alafu na karoti pia utahitaji. Hii mint leaves si lazima, if you cannot find it, hizi zingine ni sawa. Alafu wewe instead of kutumia sukari, wewe utatumia asali. Kwa yule ambaye anataka ku lose weight, you'll have to use asali. So you won't, kama you want that extra sweetness, usitumie sugar tafadhali. Because if you're on a diet, you're supposed to be sugar free. You're supposed to, sijui anasemaje, lakini hufai kula vitu vya sukari na vitu vya mafuta. So if you're on a diet and you need extra sweetness in kwa hii juice, you use this. Yeah. And if you are not on a diet, kama mimi, I'm not on a diet right now. Nime diet for too long? No. And all these recipes, I knew them wakati I was on my journey to lose weight. I used to be 108, 108, 115 hapo. Nikashuka mpaka 65. Yeah, in 5 months, girl, I was that determined. Through my dieting, through my gym and dieting ndo zilinifikisha mahali nimefika. And fasting. Wow, fasting 3 days straight, fasting hivyo. Bila chakula ni maji tu. We acha tu, that's a story for another day. So if you're not dieting, hizi vitu zote unaweza eka except from turmeric unaweza eka but kidogo tu, it's not that bad. Alafu instead of cinnamon, wewe utafanya iliki. Iliki ama unaweza mix zote kidogo kidogo tu, usiweke nyingi, hata itakani kuwa nyingi, usiweke nyingi. Today this is what we are going to make. Tuanze kazi. So kwa sufuria yako, acha tuweke hii kando. Kwa sufuria yako utachukua maganda yako. Hii hatutaweka, hii ilikuwa tu mfano, hii hatutaweka maana haina nutrients yoyote hapa juu. So utachukua sufuria yako, utaweka maganda ya pineapple, maganda ya nanasi in your pot. Take maganda ya nanasi uweke huko ndani.
Alafu hii nataka kuweka mwisho, nitakuelezea kwa nini naweka carrots. Alafu ile core yako pia ikate. The core of the pineapple, ile kitu ngumu pale katikati ya yenye huwa inakuwa katikati ya nanasi. Ikate pia uiweke hapo ndani, ichemke na kila kitu. Haya, next hatuweki tangawizi. Next utachukua sukari uweke, because you want everything to boil inside there. Mungu wangu, nimeshika mananasi mkono inateleza, nisije nikaangusha. Utaweka sukari lakini usiweke. Afu acha nikwambie secret ya kublend, secret ya kupata juice tamu ya mananasi. Nenda kachukue lile nanasi ambalo limeiva, yani wajua nanasi huwa ina harufu tayari. Chukua nanasi liweke tu hapo umbali wa pua, alafu usikizie kama ili nanasi linaleta harufu, hilo ndo nanasi ambao unafaa uchukue uje utengeneze juice. Kama halina harufu liache. Lile nanasi ambalo liko karibu karibu, yani ukiliona hivi, yani latamanisha, sijui kama mwanaelewa, yani liko watery watery, maji maji, yani walisikia wewe mwenyewe. Hilo ndo nanasi watakana uje utengeneze juice. Alafu hapa ndani tutaweka cinnamon kidogo, tusiweke nyingi, cause mimi sitaki kudiet, mimi nataka kiharufu harufu tu, iliki yako kidogo tu, usiweke nyingi, ni ile harufu ndo tunaitaka. Haya, alafu next manjano pia nimeambia nitaekea, lakini mimi pia naeka kila kitu kidogo kidogo, maana sitaki ku lose weight. Mimi nataka tu things to drink. Haya, mmenielewa? Haya, ukishaeka hivyo, so hakuna aha carrot. So the reason naeka carrot, mnajua nanasi saa zingine ukuwa na ule ukali, na kama uko na vidonda vya tumbo ama uko na inaitwaje ile heartburn, huwa inaweza kusumbua hii juice. So venye wewe unachukua hii carrot ukaweka kwa juice ya passion, it's the same way utachukua hapa ndani uweke hapa ndani ichemshe, itatoa ile gas, ile gesi ambayo huwa iko kwa nanasi inafanya mtu paka anasikia yani kama uko na hiyo shida utanielewa chenye mimi nasema. Mimi niko nayo, niko na ulcers, so naelewa venye nanasi huwa zinanifanya. Hata likiwa tamu aje bado nitasikia kama kiungulia, kuchomeka hivi, I won't be comfortable. Haya. Afu nini tena, ukishamaliza utachukua maji yako. Sorry, sikuonyesha maji. So maji yako utaweka kiasi cha kwako. Kama wewe unataka maji mengi sawa, mimi nimeweka maji jagi moja. Ama acha nikwambie tu, uweze weka maji mali yatafikia hapo juu. Ona yangu yameziba. Yameziba maganda yangu, yameziba kila kitu. So tunaenda kuweka hii kwa moto, tunaiweka kwa moto ichemke for a span of 10 minutes hivi. Ukimalizana na hizo dakika 10 za kuchemsha mchemsho wako, utakuja utoe. Alafu ukishauepua uache upoe kwa dakika kadhaa. Litakalofuatia, fafia, we. Litakalofuatia ni uchukue karoti zako. Usijali, mikono yangu ni misafi. Maana hizi carrots tutaziblend pia. Haya maganda ndo hatuta blend. So utatoa karoti zako mpaka ziishe zote. Nadhani tumeelewana. So utachukua maji yako yale ambayo umeyatoa kwa moto, utayasivu, utayachuja. Utachukua kichujio lako na jagi lako, uchuje hayo maji yako vizuri. Ikifikia hapa maji yatakuwa yamepungua, nadhani huwa mwaelewa. Ukichemsha maji, maji huwa yanapungua. Huwa nadhani mwaelewa. Maji yana evaporate, the water would have evaporated. So right now tutabakia tuna maji kidogo. Haya, ukimaliza kusieve hivyo, achana na haya maji. Yaache. Yaache kama yapoe vile, tuseme kama lisali moja hivi ama dakika 30. Ama waweza weka kwa fridge within 10 minutes, weka kwa freezer within 10 minutes itakuwa imepoa pia hizi karoti zipoe, alafu sasa twende tukasiage. So yangu naenda kuweka kwa freezer for 10 minutes, alafu yakishapoa tuje tusage. Haya, tumefika katika kipengee cha mwisho na mimi wenu Mami. So let's continue. Haya, tuendelee. As you can see, I have my blender, my vroom vroom, my si kisiagi, ni blender. Haya, this is my blender, and inside here I have my pineapple. Let me show you. Let me just put this one here. I have my pineapple, I have my ginger, and I have my mint leaves. Mint leaves unaweza weka, but it's optional. And I have zile carrots ambazo tulitoa huko ndani. Right now zimepoa, acha niziweke tu hapo. So if uko na mtoto you'll have to consider this. Usiweke nyingi, watoto wengi huwa hawapendi. Tipsy baba, what is it? Please, I'm doing a video. I'm sorry, that's my cat. Aya, so watoto wengi huwa hawapendi mint leaves, so you can just Omit this ama uweke tu kidogo if you have kids at home. And pia if you have kids at home, punguza ginger. Isikuwe kali vile. Sawa? Sawa, tumeelewana? Haya, now let's vurumai the vuruvuru, we get the juice. Sorry, nilisahau kuwamentionia, haya ni yale maji yetu. Okay, that's my cat. Ameona tu wapite hapa mbele ya kamera. Wow, tips. Wow, baba, that was so nice of you. Asante. So this is ile maji yetu ambayo tulikuwa tumechemshia ndani ya ile maganda yetu ya mnanasi na ile stem yake. So utachukua vitu vyako utaviweka ndani ya kila kitu ambacho kilikuwa kimebaki, utaweka ndani ya blender. Make sure blender yako ni safi. I hope kila mtu huwa anaosha, hakuna mtu mchafu hapa. So ukishaweka hivyo, utachukua yale maji yako yote utayaweka hapo ndani na uhakikishe maji yako yamepoa. Then utafunika, alafu tuanze kuvurumai vitu vyetu, and tutavurumai for let's say 5 minutes cause nataka iwe fine fine fine, ndo nikisieve hivi nisiache nutrients zote hapa ndani. Mmenielewa? So I want it to be very fine so that I can get everything and everything and anything that I can get from this juice. Ukiacha kama bado ni madonge madonge, hutapata juice tamu. Kila kitu won't be extracted from the pineapple. Mmenielewa? Ukiacha kama ni madonge madonge haitatoa, sijui kama mtanielewa, lakini na hope mmenielewa. Extracted kwa Kiswahili ndio imenipotea, but hizo rutuba. Okay, tuvuruvuru tu. Kama ni juisi yako unataka kuinywa sasa hivi, unaweza eka zinaitwaje cubes ndani tayari tayari, ziji nani huko ikuwe baridi kabisa. Okay, hizi zangu zimeganda ganda ganda, so it is going to be a hassle kuzitoa. Okay, acha nizitolee hapa. Kama unavyoona nimemaliza kublend juice yangu. Sasa basi naenda kutia kwa jagi. Hiki hapa kile kichungi chetu ambacho tulichujia carrot. Tara, hii hapa juice yetu. Haya, usijali about haya mapovu huku juu, waweza yatoa, waweza chukua kijiko ukayatoa, ama ikicool vile, kwa sababu ya ile vrrr ya itwaje ya blender, ndio maana kuna mapovu juu, lakini usijali nayo. So juisi yako ikiwa tayari mwenzangu, iandae kwa jagi lako ulipendalo, kama ni jagi la glass, kama ni la plastiki, kama hili langu, mtu asikushtue mwenzangu. Alikwambia juisi ikiwa kwa glass, kwa jagi ya glass ndio yanyuka nani? Hebu mtukome, msitukere roho, tutawaandalia venye tutaka hapa kwetu. Sasa wewe ukileta hata na kopo mama kunywa, lakini haya yaishe. Haya, utamwandalia, utachukua juisi yako. Mimi mwenyewe nataka kuionja hii juice. Alafu sijali kwa nini juice yetu iko a little bit darker, kwa sababu ya zile mint ambazo tuliweka humu ndani. So mimi mwenyewe na kistraw changu, alafu wazungu wanakwambia garnish. Sasa sijui ni garnish vipi? Ehe, nimegarnish. Wewe, yafuata mnipigie makofi. Mimi mwenyewe nisha garnish juice yangu. Mwaniona? Nimeweka kile kipineapple, kile kingozi cha pineapple na hiyo mint mint hapo. Mwanipata pata, lakini yani pia mimi nimegarnish, mwaiona? Na hiyo ndio pineapple juice yetu. Sasa bado tu tuionje. Haya, yani kwa sababu nipo na nyinyi hapo, mimi pia acha nidaidai haya mambo ya glasi na yaweza, lakini mwenzangu, kopo for life. Tena lile kopo la Daima ama Ilala, lile ambalo limeisha yogurt, mimi hapo ndo utanipata. Nikija kwako mwenzangu, kikombe sijui cha kauri sikitaki. Kama huna vikombe vya plastic mwenzangu, hata kwa kimbo nitakunywa, hata kwa kikopo cha Frymaid mwenzako nitakunywa. Lakini kwa leo since nimewaandalia kwa glasi, acha nijiburudishe na hii glasi. Ajabu tamu, na tena bado haijashika ule ubaridi sana. Imagine ikiwa baridi alafu una kiu ama uko na msosi wako kando. Mwenzangu, Utapenda. And that's it for today. It's your beautiful soul mommy, and thank you for watching. Thank you for staying tuned mpaka hapa. Nasema ni asante. If you've not subscribed, please subscribe. Click, click, click. And if you've not hit that notification bell, gling, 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 the notification bell, so ndo ukuwa ukipata video kama hizi. Nimekutandazia tandatanda mambo mazuri mazuri kama haya. Vitu ambavyo unaweza jiburudisha navyo